Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikaribishe kila mmoja wenu, hata wale mlio kule manyumbani. Ninajua siku ya leo ni siku ambaye Mungu wetu ameifanya ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani yake. Leo tutakuwa na ibada ambao labda hatutaimba sifa pamoja kama vile tumezoea kuimba sifa, lakini naamini ya kwamba tangu ulipoamka asubuhi umeweza kumsifu Mungu katika nyumba yako. Na siku ya leo ni siku ambaye ningelipenda tuanze safari yetu ya ibada pamoja. Jambo la kwanza ningependa uelewe kwamba hii ni ibada. Na wewe tumia muda wako ukiwa nyumbani mwako pamoja na watoto wako na watu wa jamii yako ili kumakinika. Ni rahisi TV kukuondoa katika lengo ya kusikiza neno la Mungu. Kama unaendesha gari, kama kweli ungetamani kusikia, unaweza ukasimamisha gari yako. Na wewe uliye na shughuli yoyote ile, naomba usimamishe shughuli kama wewe ni mmoja wa jamii ya Temple of Grace. Naongea na hata wale walio mbali, na leo tumechagua kuongea kwa lugha ya Kiswahili. Najua tumezoea kuwa na lugha mbili, haswa majira ya saa 4 kila siku ya Jumapili. Pendwa, ningelipenda leo tuweze kusoma kitabu kile cha Yohana. Na kabla hatujasikia neno, ningelipenda tupate kuomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Bwana, umeandaa siku hii ili tukafurahie na kushangilia ndani yake. Asante kwa kibali na nafasi hii ambayo umetupatia. Pendwa ameketi nyumbani, Bwana akikusikiliza, na hata wote wanaotusikiliza hata kwa mataifa yaliyo mbali ambao wanaelewa na lugha hii ya Kiswahili, naomba kwamba neno la leo likapate kutusaidia. Naomba kwamba Bwana ukaongee nasi na hata ukajenge imani yetu. Tunakushukuru na tunakubariki, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Basi ningependa tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 11, na kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni Mungu hajapitwa na wakati wa kutenda. Mungu hajapitwa na wakati wa kutenda. Basi mtu mmoja alikuwa awezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa awezi. Basi wale maumbu wakatumana ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye awezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba ukumbuke hiyo. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba awezi, alikaa bado siku mbili pale alipokuwepo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku ujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyanena hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Lakini Yesu alikuwa ananena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwepo huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twende nasi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alikuta amekwisha kuweko kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa sababu ya ndugu yao. Basi Martha alipoona kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aaminie aishiye na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi ninasadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akasema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale aliyemlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi aliondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili apate kulia huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuweko Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu angelikufa. Basi Yesu alimuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Wale Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, Na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mukamwache aende zake. Na mtu aseme amen. Basi siku ya leo ningelipenda tushiriki maandiko haya. Hii ni kisa ambacho kilitendeka wakati wa Bwana Yesu. Tunaona Yesu anatajwa kwa kisa hiki. Tunaona wanafunzi wake wanatajwa kwa kisa hiki. Na tunaona Martha na Mariamu na ndugu yao Lazaro aliyekufa anatajwa kwa kisa hiki. Na pia tunaona Wayahudi ambao walikuwa ni marafiki waliokuja kuomboleza pamoja na wao wanatajwa ndani. Lakini ningelipenda tuweze kuangalia katika hadithi yote sehemu moja ambaye Mungu hajapitwa na wakati. Mara nyingi kuna mambo yanatendeka kwetu, na kwa sababu tunaishi ulimwengu ambao unaitwa ulimwengu wa kubofya saa hii na kupata, watu wengi hawana subira, watu wengi hawana ile hali uwezo wa kungojea. Wanapongoja kwa muda wanaona Mungu amechelewa. Na hivi hata nimesikia sauti nyingi, watu wengi wakiuliza, watu wa Mungu wako wapi? Wanauliza, mbona hii korona imechukua muda mrefu? Pendwa, nataka unisikie, Mungu afanyi kazi kama watu. Mungu anafanya kazi katika njia yake na kwa majira yake. O, nataka uelewe, majira ya Mungu si majira yetu. Maana sisi kama wanadamu kuna mambo tumetawaliwa na muda, tuna mambo tunahitaji dharura, na kama dharura haijatendeka basi tunaona tumepoteza, haswa tunapopata mgonjwa na tunamtafuta daktari na anakosa kuja kwa wakati, inaingia masikioni mwetu na katika mawazo yetu ya kwamba tunapoteza mtu wetu. Na ikitokea kama huyo mtu amekufa na daktari amechelewa, tunamrundikia lawama, maana ametawaliwa na muda, na hali yetu ilikuwa imetawaliwa na muda. Lakini nataka ujue ya kwamba Mungu kila jambo kwake analifanya kwa wakati wake, na kila jambo anatenda kwa kusudi. Na ndio sababu hapa tunaona Yesu amepokea taarifa ya kwamba rafiki yake Lazaro hawezi, kwa lugha nyingine ni mgonjwa. Kumbuka, unaposikia habari ya rafiki inakuguza, habari ya rafiki inakutia kiwewe cha moyo, lakini Yesu anakaa kana kwamba hakuambiwa jambo la muhimu. Saa zingine tunaenda kwa Mungu na tunaona kana kwamba Mungu hajatusikia. Si kwamba Yesu hakusikia, kana kwamba rafiki yake ni mgonjwa. Unaona ile majibu anapeana, analetewa taarifa mbaya ya ugonjwa wa rafiki yake, lakini yeye kwa taarifa mbaya anapeana habari njema, anasema hii ugonjwa si ya mauti. Mpendwa, ningependa uelewe, mahali ambapo kuna habari mbaya, Mungu wetu ana habari njema, na ninatangaza habari njema leo ya kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Ningelipenda uongee hapo ulipo with confidence, sema ugonjwa huu si wa mauti, sema ugonjwa huu si wa mauti. Yenda ikawa uamini, lakini nataka nikwambie hii imetendeka kuonyesha utukufu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayejua yote. He is all-knowing God. He has known this PA even before it has happened. Even before Lazarus was sick, Jesus was aware because he is God. He didn't need anybody to give him information. Already he knew that his friend is sick.
Nimekuja nikuambie asubuhi ya leo kwamba Mungu anajua ya kwamba una tatizo, lakini hajachelewa kutatua tatizo lako. Yeye hajachelewa kukabiliana na tatizo lako. Maandiko inasema Yesu akakawia kwa siku mbili. Pendwa, ningependa uelewe, Yesu aji mapema wala achelewi, lakini anaweza akakawia. Yenda ikawa kwa hali yako umemuona amechelewa, nami ninakwambia amekawia, lakini atakapofika hajapitwa na muda wa kutenda muujiza. Maana maandiko inasema baada ya hapo akakaa siku mbili, na ndiposa baada ya siku ya pili akawaambia wanafunzi wake, lazima twende Uyahudi, maana rafiki yetu Lazaro amelala. Basi walidhania kulala kwake ni kulala kwa sababu ya ugonjwa waliokuwa wamepokea taarifa, lakini Yesu alikuwa ameshajua ya kwamba ameshakufa, na ndio sababu akasema, ninashukuru kwamba sikuwa pale ili mpate kuamini ya kwamba Mungu ndiye aliyenituma. Sema amen. Mpate kuamini kwamba Mungu ndiye aliyenituma. Na basi akawa anataka kwenda nao. Jambo la kushangaza, wale wanafunzi wakakumbuka walipokuweko kule Wayahudi walitaka kuwapiga mawe. Wakamuuliza, je, Bwana, unataka twende Uyahudi? Na unajua jinsi ambavyo walitaka kutupiga mawe. Lakini Yesu akasema lazima twende, maana ni lazima nikamwamushe rafiki yetu. Wacha nikwambie mpendwa, we have a man who is able to risk his life because of his friends. It's good to be a friend of Jesus. He risked his life so that he may redeem us. Hata siku ya leo hajabadilika, anahatarisha kwa kusaidia marafiki zake. Si mtu aseme amen. Yesu akahatarisha. Oh, Petro akaangalia akasema, hatutamwacha aende peke yake. Tunahitaji watu ambao wanaweza kuwa na imani kama ya Yesu. Ingawa imani ya Petro ilipungua, akasema afadhali twende tukakufe pamoja naye. Ukienda na Yesu hauendi kukufa, maana yeye ana uzima. Hauwezi kufa ukiwa mikononi mwa Yesu. Na ninatangaza siku ya leo, wewe hautakufa, lakini utaishi, utangaze wema wa Bwana. Sema amen. Yesu akasema ugonjwa huu si wa mauti, lakini ni wa kutukuza jina la Bwana Mungu wetu. Nataka nikwambie yale unapitia kwa maisha, vitisho vya magonjwa yanayotishia ulimwengu, hii ni ya muda inapita. God knew it before it has come and he had a solution for it. That's why there's no prayer that will move God, because already he knew it will happen and he had solution for it. I have come to declare to somebody, God is ready to bring solution to your problem. He is never late. He may delay, but he will appear. Can we celebrate him? Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akaondoka na wao. Ilionekana kama amechelewa, na akafika karibu na kile kijiji cha Bethania, lakini hakuingia ndani. Martha akasikia ya kwamba Yesu amekuja, na akatoka upesi ili kumlaki Yesu. Ninapenda vile maneno aliyoongea, kumbe alikuwa anamtumainia Yesu. Ni vizuri kuwa na mahali unaweza kwenda wakati ule una matatizo. Akamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu angelikufa. Kama ungelikuwa hapa ndugu yetu Angelikufa. Ninashangaa maneno hayo hayo ndiyo yaliongewa na Mariamu. Kama ungelikuwa hapa, ndugu yetu angelikufa. Lakini Bwana akamwambia, mimi sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Naomba unisikilize siku ya leo. Ukiamini leo, kwa hiyo hali yako utauona utukufu wa Mungu. Kila jambo linapotendeka maishani, Mungu utafuta utukufu wake. Kabla Lazaro hajafufuka, hakuna ambaye alimtukuza Mungu, hakuna aliyeona ukuu wa Mungu. Lakini Lazaro alipofufuka, Mungu wetu alipata shukuriwa. Pigie Bwana Yesu makofi na ufurahie ukiwa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi akasonga zaidi, wakawa na gumzo na Martha. Ninashangaa ni kwa nini Martha alikuwa na uharaka wa kwenda. Martha alikuwa ni kimbelembele. Kumbuka siku ile Yesu alikuwa nyumbani mwao na akawa aketi na kutulia. Yeye alikuwa na tabia ya kutembea tembea, lakini Mariamu alikuwa na maisha ya kutulia. Nilikuwa ninawaza siku ya jana, tuna watu ambao wamezoea maisha ya kuzurazurura, lakini kipindi hiki umetulizwa nyumbani, wazee wamepatikana nyumbani, mababa waliopotea wamepatikana nyumbani. Ni vizuri kutulia. Hata Yesu alimwambia Martha, mbona unajitaabisha kwa mambo mengi? Na akamwambia Mariamu amechagua jambo jema. Ni vizuri kutulia wakati ule una matatizo, maana matatizo haikupatii kiwewe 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 wewe, inakupatia udhabiti hata wa kuamini. Maandiko inasema baada ya kuongea, Martha akakimbia akamweleza dada yake, Biblia inamuita umbu lake, akamwambia Yesu amekuja na anakuita. Alipokuja Mariamu, naye akaongea maneno yale yale, kama ungekuwa hapa ndugu yetu angelikufa. Kama ungelikuwa hapa ndugu yetu angelikufa. Sema amen. Ninapenda hivi. Akamwambia ndugu yetu angelikufa. Oh, haleluya! Hii inamaanisha alikuwa muumini, aliamini kwamba kama Yesu angelikuweko ndugu yake angelikufa. Ni vizuri kuwa na imani, lakini inaonekana kama Yesu amepitwa na wakati. Katika mawazo yao, Yesu angelitenda jana, Yesu angelikuja haraka. Kumbe Yesu alikuja kwa wakati wake, maana lengo hakuwa anakuja tu kwa sababu ya uponyaji wa Lazaro, lakini alikuja ili jina la Bwana likatukuzwe. Wapendwa, ningependa usikie, Yesu akija si kwa sababu tu ya kukufurahisha, kupata muujiza wako, lakini jina lake likatukuzwe. Ninaona likitukuzwa kwa hiyo tatizo lako, ninaona likitukuzwa kwa hiyo ugonjwa wako. Baada ya shida Mungu atatukuzwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi alipomwambia hivyo, akaona Yesu akawaangalia, maana wote walikuwa analia. Unajua kuna watu wanajua kusaidia wengine kulia. Yenda kuna watu wamekusaidia kulia. Nimeshaenda kwa sehemu za maombolezi, nikakuta kuna watu wanajua kuomboleza kuliko yeye aliyefiwa. Hata wanaweza wakagaragara, lakini cha ajabu mchele ukitokea wanainuka. Oh, wamekuja kumsaidia. Una haja ya waombolezi, kazi yao ni kulia, kazi yao ni kuomboleza nawe, na hata mwisho wao ni kukuzika, mwisho wako ni kusema umemalizika. Lakini Yesu akitokea, something will happen. And I declare today, allow Jesus to appear and your condition will change. I have come to declare, when you have faith in Jesus, you are allowing him To be part of your problem. And I want to declare to you, aliwaambia ukiniamini utaona utukufu wa Mungu. Nami ninatangaza leo, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. You will be saved in the hands of God. Can we celebrate Jesus? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, Yesu aje kuomboleza nawe. Watu wanaweza kuja kuomboleza nawe, maana Yesu amebeba uzima. Mahali ambapo pana mauti analeta uzima, mahali ambapo pana kilio analete furaha. Umepoteza, una kilio. Umepoteza biashara, una kilio. Yesu analete furaha. Natangaza furaha kwa nyumba yako, natangaza furaha kwa biashara yako katika jina la Yesu. Upokee furaha badala ya kilio. Yesu akaingia. Yeye ni mgeuzaji wa mambo, yeye ni mbadilishaji wa hali. Akija kwako, vilivyokufa vitafufuka. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, uweza wake ambao ulifufua kwa wafu aliudhihirisha kabla hajafufuka. Pigia Yesu makofi. Akawaangalia, akaona wamejaa huzuni. Ninapoongea na mtu leo, umejaa huzuni, moyo wako umejaa kilio, unaomboleza, unajaribu watu wakuelewe. Pendwa, si watu wakuelewe, lakini ni Mungu akuelewe. Watu wanaweza wakakuelewa ndio, lakini hawawezi wakaleta suluhu ya tatizo lako. Lakini leo ninakujulisha moja, when he appears, he brings solution for your problem. Biblia inasema Yesu akauliza, ndio alipoona huzuni yao kwanza, akaona kutokuamini kwao, tayari criticism ikaanza. Yesu akalia machozi, wakaanza kusemezana, yeye aliyefungua macho, kwani angesababisha mtu huyu rafiki yake asipatwe na mauti? Nimesikia maneno mengi mengine ya maudhi na makanjeri. Kuna watu waliopakwa na shetani wanauliza, watumishi wa Mungu wako wapi? Mbona hawajakomesha korona? Mimi nimeona klipu moja jana na ikanifurahisha. Mtu mmoja anasema kuna nchi watu wamepona 925, lakini watu wa matangazo hawajaweka kwa matangazo yao, lakini mtu mmoja akikufa it becomes an issue. I have come to declare we are going to be ready for the good news. We are going to be ready for the good news. That's why when Lazarus died, the news went all over and the people came for the comfort. But when he resurrected, hatuoni Biblia ikiongea habari imeenea. Pendwa, nimekuja nikwambie Mungu wetu achelewi wala aji mapema. Yesu alipoingia anataka kujua umemweka wapi? Where is your problem? And I want to ask you this morning, where is your problem? Jesus wants to know, where is your problem? It is not that he don't know. He knows your problem, but he wants you to confess your problem. There are many people who have problems, but they murmur and complain. They don't call upon his name. When you call upon his name, you are showing your problem. Why can't we celebrate Jesus? I have come to declare this morning, allow Jesus to get in your problem. Anauliza umemweka wapi? Hataki kujua habari ya ufundo wa shida yako, anataka kujua umemweka wapi. Sema amina. Anataka tu muonyeshe umemweka wapi, shida yako ni nini, tatizo yako ni nini. Anataka umuonyeshe, maana yuko tayari kuitatua. Hajachelewa, anaweza akatatua shida yako. Na ndio sababu alipomuonyesha, yeye hakuhusika na waombolezaji, alihusika na tatizo.
Sema Lazaro, toka nje. Leo ninaita vitu ambavyo vimekufa, nasema toka nje. Wewe mgonjwa, inuka kitandani mwako. Wewe uliyesetwa na kukaliwa, nasema ondoka kitandani mwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Yule mfu akatoka. Ni mshangao, naona kumenyamaza, maana kuna aliyejua kana kwamba Yesu anaweza kuchange condition ya mtu aliyezikwa siku ile. Wakimzika siku ya nne, walikuwa wamejua amekwisha. There are people who knows that you have come to the end of your rope. There are people who knows you will never make it in your business. There are people who have declared you will never make up in your health. But I have come to tell you, where man comes to an end, that is where Jesus begins. And today I declare a new chapter in your life. I declare a new chapter in your life. Wherever you are watching me, maybe you didn't hear the language, but I declare a new chapter. When Jesus appeared, he don't want to know the stories of your history. Sometimes when you come to Jesus, you want to narrate where your problem began, but you want to know where your end was. And that's where he will come in. Akatoka yule aliyekufa, lakini amefungwa sanda. Nataka kwenda kumaliza. Ninajua unaweza ukatoka, lakini ukakosa kuondolewa sanda. Unajua sanda ni nini? Ni kile kifungo kilikufunga. There are people comes out, but they remain bound. But I have come to declare, Jesus said, mfungueni. Na walipomfungua wakaona utukufu wa Mungu. Natangaza siku ya leo, kama vile Bethania utukufu wa Mungu ulionekana, hata siku ya leo utukufu wa Mungu utaonekana kwa kijiji chako, utaonekana mahali unakaa, because whatever it put you down, you will come up in the name of Jesus. I have come to declare the power of resurrection that resurrected Jesus from the dead was demonstrated even before his death by rising Lazarus from his death. The same power has never ceased. Uwezo huo haujapungua, nguvu za ufufuo hazijapungua, zingali zinaweza zikakusaidia na ukaondoka katika dilema yako, ukaondoka katika msiba wako. Siku ya leo nasema nini? Tunapita wakati mgumu, tunapita kipindi kigumu. Wengi wanaona Mungu ametuacha. He has said he will never leave us. He will never forsake us. There is no time in life that God will leave you or forsake you. That's why I am building your faith. It doesn't matter. It may look as if God has delayed, but I have come to tell you, even if he comes late, he can change your condition in the name of Jesus. I declare and decree, today is the change of your condition. What looked impossible will become possible when Jesus appeared. It is only allowing him to get in your condition. Ni umruhusu tu aingie kwa tatizo lako. Pendwa, ningependa kumaliza na kuomba na wewe. Wengine una vifungo vya dhambi, hata huwezi kuinuka, umesetwa. Sikia, ulimwengu wote unatafuta msaada kwa Mungu, wakubwa kwa wadogo, wenye mali wasio na mali, wote wameletwa levo moja na korona. Kimbilia Mungu na upate msaada. Yesu ni msaada unaopatikana karibu. Ningependa kuomba pamoja na wewe hapo ulipo kwa jina la Yesu. Wengine najua haujaokoka. Hapo unaponisikiliza unaweza kuokoka leo. Nataka uamini pamoja nami. Kama unaendesha gari yako, unaweza ukasimama kando ya barabara. Kama una shughuli, unaweza ukasimamisha. Jambo hili ni la muhimu, maana Yesu ameingia katika nyumba yako, ameingia alete suluhu kwa tatizo lako leo katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakupa sifa, nakupatia utukufu.
Asante kwa mpendwa yule anayeniangalia akiwa kule mbali, akiwa nyumbani mwake. Wengine wananiangalia wakiwa barabarani, wengine wananiangalia wakiwa masokoni, wengine wako kwa mataifa ya mbali, lakini wanasikia lugha hii ya Kiswahili. Baba, ninaomba ukaingilie tatizo lao, ilionekana kama imechelewa ikatatuliwe. Waliona ndoa zao zimechelewa ukazitatue katika jina la Yesu. Wewe unayesema unataka kuokoka, naomba uombe pamoja nami ombi hili. Sema, Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, niondoe sanda ya dhambi, niondoe sanda ya kutokuamini, nioshe na damu ya Yesu. Leo ninaamini ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, nikubali na unisamehe. Asante Bwana Yesu, kwa sababu kuanzia siku ya leo wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini nimeokoka. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Na mtu aseme amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Basi ukiwa nyumbani mwako, ni kama vile nimetangulia kusema, tuko kwa ibada na tunastahili kumtumikia Mungu. Wewe una uweza wa kutoa sadaka yako na kulipa mafungu yako. Kanisa hii tumekubaliana tutamsikia Mungu kupitia kwa mtandao na tutamtumikia Mungu kupitia kwa mtandao. Na pia kama unaweza ukailete sadaka yako hapa kanisani, umeruhusiwa. Kilichoaahirishwa ni mikutano ya pamoja, lakini unaweza ukaja kwa wakati wako, maana kuna mtu ambaye anaweza akakupokea. Basi naomba kwamba ukaweze kuchukua simu yako, na nambari yetu ya paybill ni 68 58 19. Utaenda kwa M-Pesa, utaenda lipa na M-Pesa, utaenda kwa paybill, utaweka 68 58 19. Unaweza ukalipa fungu lako la kumi. Ikikuuliza account, andika fungu la kumi. Kama ni sadaka, kama ni shukurani, unaweza ukaiandika na jina lake, na Mungu atakubariki. Na wale ambao wewe si wa jamii ya Temple of Grace, tunakupenda na tunakukaribisha. You can be a supportive to this ministry. We can just worship with you. You can even send your offering with the same number, 685819, and may God bless you. Nitafanya tangazo moja kila jioni, tutakuwa tunakupa ujumbe mpaka tuone mabadiliko, na kila asubuhi tutakuwa tunakupa ujumbe. Ni vizuri unafungua WhatsApp yako, Telegram yako, na utatupata kila siku, na Mungu atakubariki. Pendwa, ningependa ujue tumeweka zamu ya maombi na maombezi, na kama vile tumetangaza juma lote, unaweza ukatuma jina lako na siku ile umechagua kutoka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, utasimama kwa zamu. We need about 15 people every day. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. By doing so, we are going to save our families. We are praying for our families. We are praying for our nation and the entire world, especially those who are called by the name of God, for the God to show his glory. So ungana nasi tunapoomba pamoja. As a family of Temple of Grace, we are one. Remember, what we have suspended is only services that we are together, but you can come individually and pray in the house of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaenda kutamatisha. Nitasema Mungu akubariki, akupatie siku njema, hata wewe utakayesikia baadaye, maana kuna wengine utafungua baadaye. May God bless you dearly as you are watching and be blessed. May God bless you.